Na mtazamaji, karibu tena, tuelekee hadi katika kaunti ya Mombasa ambako meli iliyowabeba zaidi ya watalii 1000 imetia nanga katika bandari ya Mombasa tayari kutalii vivutio vikuu vya kitalii ukanda wa Pwani. Hili ni ongezeko la watalii baada ya mwezi jana pia meli nyingine kutia nanga katika bandari hiyo hiyo. Kulingana na waziri wa utalii, takriban meli 10 zinatarajiwa kuleta watalii sehemu ya Mombasa mwaka huu wa 2016. Mwanahabari John Juma alikuwa miongoni mwa waliowakaribisha watalii hao na hii hapa taarifa yake kutoka kaunti ya Mombasa.
Siku ya pili katika mwaka 2016, meli kuleta abiria inapasua mawimbi kutia nanga katika bandari ya Mombasa. Na endapo msemo siku njema huonekana asubuhi iko sawa na mwaka mzuri kuonekana mwanzoni, basi huenda hii ni dalili nzuri katika sekta ya utalii. Ikiwa imetoka Zanzibar, meli hii imebeba zaidi ya abiria 600 na zaidi ya mabaharia 400 wakiwemo manahodha, wote wakiwa watalii humu nchini. Waziri wa Utalii Najib Balala aliyewalaki bandarini ameelezea kuwa ni ishara za kunawiri kwa utalii baada ya changamoto za awali.
The beauty about the cruise ship, the ripple effect, the supplier value chain is major, from water supply to vegetables to foodstuff to security to service providers like the port, to tourism providers. So it's not about just tourism, it's about an economy running. And this is what is required in Mombasa.
Jumla ya meli 10 za watalii zinatarajiwa kutia nanga bandarini Mombasa mwaka huu. Hiyo ikiwa ongezeko ikilinganishwa na mwaka jana ambapo meli 6 ziliwaleta watalii. Wizara husika imepanga kuinadi Kenya zaidi katika kongamano la kimataifa linalowaleta wadau wote wa meli za watalii litakalofanyika Miami mwezi Machi.
It takes a lot of marketing, I mean, to bring these cruises down here. It's not that they just make a call like that, because we do a lot of marketing to convince them to come to the Indian Ocean waters. Previously, because of the piracy,
We will jointly with Abercrombie and Kent attend the Miami Convention, the cruise ship Miami Convention in March 17th this year, to see how best we can encourage and bring more cruise ships in the region.
Visa vya uharamia wa meli vikiwa vimepungua, utulivu wa kisiasa nchini ukiendelea na matumaini ya ushindi katika vita dhidi ya ugaidi, kando na mikakati inayowekwa na serikali, wadau wa utalii wanaamini sekta hii ambayo ni nambari pili katika kuiletea Kenya pesa za kigeni ipo njiani kunawiri.
We are expecting to have for the 2016 9 cruises coming in, and we might be having an extra one to make it 10 over this period next year. So we expect, I mean, 2016 to be better than the year before, 2015.
Basi kuja kwa meli hii ni ishara tu ya wakati mzuri katika sekta ya utalii. John Juma, KTN Leo, Mombasa.